Tunaomba pia mafunzo ya utunzaji wa taarifa za kumbukumbu za siri yatolewe kwa watumishi wote wakiwemo maafisa waandamizi ili kupunguza uvushaji wa siri kuelekezwa kwa makatibu mahsusi pekee. Kwa mfano, wakati mwingine siri zinazoongelewa ndani ya vikao, lakini unakuta kabla hata katibu mahsusi hajaiona tayari taarifa zinatoka kwa utaratibu usio rasmi.
Tunakuahidi hatutatoa siri, hatutaiba nyaraka, hatutauza nyaraka, na yoyote ambaye ataenda kinyume na kiapo alichokula ataubeba msalaba wake yeye mwenyewe.
Mmekula kiapo cha uaminifu mbele ya wakili mkuu wa serikali, lakini mkishuhudiwa, mna bahati sana, mkishuhudiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo aliyewaapisha ni wakili wa serikali, lakini ushahidi mimi nimeshuhudia kula kiapo pia. Sasa kati yenu mtu akienda kinyume na kiapo chake alichokula akishuhudiwa na rais wa nchi, tutajuana huko mbele kwa mbele.
Hata hivyo, Rais Dr. Samia amewasihi watendaji hao kusimamia uadilifu na nidhamu katika kazi zao.
Discipline, integrity inatoa efficiency. Na ufanisi maana yake nini? Ufanisi maana yake ni kuikamilisha kazi vile inavyotakiwa kwa kiwango kinachotakiwa na wakati uliotakiwa.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.